Nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Let me in oxygen. Hallelujah. Amen. You are most mko karibu sana katika hii ibada yetu ya Kikuyu. Wakati huu ni wakati wa praise and worship. Praise and worship team, you are most welcome. Mtuongoze na nyimbo za sifa.
Hallelujah. Tusifu Mungu, tusifu Mungu. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Apewe sifa Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Pewe sifa Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea
Nimetembea kote kote, nimetafuta
kote kote,
nimezunguka
kote kote,
hakuna na hata kuwepo.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ea, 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 ea. Aya, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo. Ah, Yesu wa upendo, ah, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo. Ea, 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 ea. Ah, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani. Ah, Yesu wa amani, ah, Yesu wa amani, Asante Yesu, unastahili sifa na utukufu ni wako. Thank you Jesus.
Thank you, Lord. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Baba,
Unastahili unastahili Yesu, unastahili
wewe, ni wewe Bwana, hakuna kama wewe.
unastahili
Shirika na wewe Roho Mtakatifu.
Jehovah Lord, ni kwa maana imegharimu mkono wako Bwana for us to be here, oh God, in the name of Jesus.
Holy Spirit of God, chukua usukani. Tawala maisha yetu Baba.
Tuomba Bwana ukatamalaki Bwana kwa watu wako.
Tawala mawazo yetu, King of Glory.
Tuomba Bwana ukajidhihirishe Bwana kwa watu wako siku ya leo katika jina la Yesu.
Tawala mawazo ya kila mmoja wetu. Tuko hapa Baba kupanguzwa machozi na wewe.
Umekuwa nasi Bwana kwa wiki ambayo imepita Bwana, tumepitia mambo mingi Jehova Mungu ishie milele.
Tuko hapa kupumzishwa mizigo iliyo mizito. Arabosi haya.
Wengine wetu tumepitia katika changamoto.
Tumebeba mizigo mizito Baba, tuko hapa kupumzishwa na wewe Mfalme.
Mungu ishie milele katika jina la Yesu. Tuko katika nyumba lako Bwana, ambayo limetanishwa na jina lako Bwana.
Tutangulie Baba, maana twatamani kufika.
Ni kwa ajili ya neema yako, ni kwa ajili ya baraka zako.
Tutangulie Baba. In the mighty name of Jesus.
Kuja utuunganishe pamoja ili Baba tukaweze kubarikiwa pamoja. In the name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. We honor your name. Because you are Father.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo tukisema ya kwamba wewe ndiwe tu unayestahili katika maisha yetu. Miungu na wanadamu wengine wote wanaojiinua kusema ya kwamba wao ni Mungu, tunajua ya kwamba wewe unaishi, wewe uliishi na wewe utaishi. Tunakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu ya matendo yako. Asante ni kwa sababu ya mapenzi juu ya maisha yetu, upendo na hata ushirika ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Wakati ambapo tumetoka katika maboma zetu, kwenye shida nyingi, kwenye matatizo, kwenye mahitaji mengi, Bwana wetu umetujua. Na tunapokuja katika ibada yetu asubuhi ya leo, ili uweze kutupumzisha mizigo yetu yote, tunaomba Bwana ukaweze kututazama. Kitazama akina mama walio mahali hapa, kitazama akina baba walio mahali hapa, ukitazama vijana hata na watoto walio katika nyumba hii inayoitanishwa na neno lako. Asubuhi ya leo wanapoinua haja zao na mahitaji yao kwako, wewe uliye na nguvu na wewe uliye na uwezo, wewe ambaye watujua vyema Mtakatifu, wewe wajua yale ambayo hata bado hatujayasema kupitia kwa vinywa vyetu. Tunakushukuru ni kwa sababu una mipango mizuri na kila mmoja wetu. Biblia inatuambia ya kwamba una mipango ya kutufanya washindi na kutufanikisha, mipango ambayo haina majuto siku hata moja. Na siku ya leo Bwana umetuandalia neno ambalo litatupatia hatua kusonga mbele. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Twainua nchi yetu ya Kenya ambayo umetupatia tuishi ndani yake, ili Bwana ukaweze kukumbuka na wakuu ambao watuongoza. Asubuhi ya leo wengine wanapoingia katika makanisani, wengine wanapotoa shuhuda ya jinsi ambavyo Bwana umetenda katika maisha yao, tunaomba hata na wakubwa wetu Mungu ukaweze kuwakumbuka. Asante ni kwa sababu hata ya uongozi wa kanisa letu. Tunakushukuru ni kwa sababu ya mchungaji wetu. Asante ni kwa sababu ya wazee wa kanisa. Asante ni kwa sababu ya viongozi ulioteua kwa ajili ya kazi yako. Asubuhi ya leo Bwana unapotubariki hata nao usiwapite. Ukaweze kuwaita kwa majina yao mtakatifu. Ukaweze kuandaa siku ya leo kupokea baraka zako. Wanapokuita Baba ukaweze kuwasikia. Mahitaji yao Mungu ukaweze kuyatazama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa watoto wachanga ambao umepeana katika nyumba yako, wanapoendelea kufundishwa na kupata mafundisho yako Bwana, tunaomba wakaweze kukua katika upendo wako, wakikujua wewe na kukuogopa Mtakatifu. Tunakushukuru hata kwa sababu ya mtumishi wako siku ya leo anaposimama katika madhabahu haya, Jehova Jire, tunaomba ukanene ukimpitia yeye Mtakatifu, na tusikie neno lako ambalo umelituma kwa ajili yetu. Tunaomba Bwana ukatuzungumzie jinsi unavyopenda. Unapotuadhibu Bwana, tunaomba kukubali. Unapotunenea baraka, tunaomba tukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakushukuru ni kwa sababu umeandaa hii meza kwa ajili yetu na kwa wengine wetu ambao waweza kuwa njiani na wengine nyumbani, hata nao Bwana ukaweze kuwanenea kwa njia yako ya utofauti. Ni kwa sababu una nguvu na una uwezo wa kufanya hivyo Bwana. Asante kwa uzima wetu. Tunapoketi chini na kusikia kutoka kwako Bwana, tunaomba ukatutenge na uovu na udhaifu na unyonge wa yule mwovu shetani, na ili mawazo yetu yakawe wazi kwako Mtakatifu. Njia zote ambazo shetani hutumia kusudi neno lako lisisikizwe, tunazikataa katika jina la Yesu, na kusema ya kwamba wewe ndiye uliyetuita na tuko hapa Bwana ili uweze kusema nasi. Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakuheshimu na tunakuheshimu tena kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri. Wakati huu ni wakati wa church choir.
Wabariki wanakwaya. Hebu tuwapigie makofi mzuri. Hakika kama sio Bwana kuwa mchungaji wetu, sijui tungekuwa wapi asubuhi ya leo. Wakati huu ni wakati wa matoleo, na Margaret Wamohu utasimama uchukue sadaka na offerings na tithes.
Ni wakati wa matoleo. Deacons. Deacons wote wa district zote wakuje. Na leo hivyo mmesikia ni Tithe Sunday. Kwa hivyo kama hakuna tithe utaweka offering, kama bado uko na offering zote ziko utatoa zote pamoja. Tutaanzia upande huu tukuje hivi. Kama deacons hawako wote, kunaweza kuwa na mtu mmoja anaweza simamia district yake. Kama uko hapo na huoni deacon kwa district yako, unaweza kuja uchukue sadaka. Hakuna Ebeneza, hata memba mmoja wa Ebeneza. Gĩcagi ndio hii. Center hakuna, hakuna mtu anaweza chukua ya center. Na hii. Oh. Sawa. Ebeneza ndio hatuna mtu. Sawa, tuanzie upande huu tukuje hivi.
Nimeamini Yesu kukutumikia, wewe upana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita,
Wewe ndiye mweza, sitaisaidia, ukiniongoza. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Nikusikie wewe,
Tena mikono, kelele za dunia ni za nyingi sana. Nikusikie mwenye kuniponya. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Wacheni tushukuru juu ya sadaka.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi njema Mungu wetu, tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umetubariki Baba wetu, hata tukapata sadaka ya kuleta katika nyumba yako Bwana. Tunaombea hizi offering Mungu wetu, sibarikishe, tukiibarikisha ifanye kazi yako Bwana, na ndio ndiposa injili yako ipate kuendelea Mungu wetu. Tunaomba Mungu wetu ubariki wale wote wametoa Bwana, na wale hata hawajapata utawabariki Mungu wetu. Twakushukuru maana umebariki kazi ya mikono yetu Baba wetu, na ndio ndiposa tunapata kitu ya kuleta katika nyumba yako Bwana. Wabariki, tuonekanie Bwana, endelea kubariki kazi ya mikono yetu Mungu wetu, na ndio ndiposa tukikuja katika nyumba yako Bwana tunapata Mungu wetu offerings za kuleta katika nyumba yako. Twasema ni asanti kwa kila jambo Baba wetu, twasema ni asanti Mungu wetu. Endelea kutubariki Baba wetu, endelea kutuonekania, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Wakati huu tutatulia tusikie tukipatiwa matangazo na Elder Muthoi. After Elder Muthoi, watoto wataombewa na Elder Mwangi Gitahi.
Benjamin. Bwana asifiwe. Sijui kama tuna wageni humu ndani yetu. Najua kuna wageni ambao nafikiria watakuja in the Kikuyu service kutoka Mutuini. Nafikiria, sijui kama wako, tafadhali simameni, hata kama ya utawapatia kipaza sauti watusalimie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas Njeri Kamau, nimeokoka na mpenda Bwana. Sisi nimetoka Mutuini Parish Congregation Manyatta na Nairobi nini Milimani South Presbytery.
Tumpigie makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Wanjiru na mimi nashiriki na kanisa inaitwa Restoration Mutuini, na nimekuja huku kushiriki kuleta sister yangu anaingishwa kwa kanisa.
Thank you very much. Mpigieni makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Hana Muthoni Mureithi na mimi nashiriki na kanisa la Catholic MQA Dagoretti Parish. Nimeleta sister yangu anaingizwa leo kwa kanisa.
Asante. Asante sana. Tumpigie makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nancy Wairimu Muigai, natoka kutoka Mutuini St. Catherine Catholic. Tumekuja leo kuleta sister yetu na tumesema asante.
Asante sana. Thank you. Tumpigie makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eunice Wangari Muigai na Yesu ni Bwana. Nimetoka Mutuini Parish Congregation Manyatta. Nimekuja hapa kuleta my sister akiingia kwa kanisa.
Asante.
Barikiwe.
Thank you very much. Tumpigie makofi. Najua tutakuwa na hiyo ibada in the Kikuyu service. Dada yetu Helen najua yuko huku ndiye ameletwa, Helen Nduta, na tutakuwa na nafasi hiyo ya kufurahi na yeye wakati wa Kikuyu service. Hatuna mgeni mwingine? Asante, tasoma. Women's Guild watakuwa Olooltepes Tuesday tarehe 13 mwezi huu. Kwa hivyo waweke hiyo maanani, na ni saa 4. Asante. Hili limeandikwa na chairman. Today is a Tithe Sunday, na district zote zaulizwa kukutana after Kikuyu service, na pia kwa sababu ya seminar ambayo itakuwa pale Roimen, all PCMF members wanaombwa wajiandikishe kupitia WhatsApp ama kupitia kwa secretary wa huku kwetu. Tutakuwa na seminar pale tarehe 24.
Please let me confirm that date. I think it is 24th of mwezi wa 7. Hili lingine latoka kwa ndugu yetu Session Clerk Peter Kinuthia. Church school teachers wako invited pale kuwa na parish fellowship ambayo itakuwa tarehe 18, ni Sunday ijayo, kutoka saa 8, na itakuwa kwa nyumba ya dada yetu Teacher Mary Wanjiru ule witagwo Wanyaga, ambayo iko pale Milimani Star Academy of Kiserian Ngong near a new petrol station that is under construction. Na tunaombwa tufuatilie mikakati yote ya Ministry of Health. Hili lingine latoka pia kwa session clerk ndugu yetu Peter Kinuthia, ili ni kuwajulisha tu kwa sababu linahusu elders. Tutakuwa na CAC session meeting ambayo itakuwa kama retreat ambayo itakuwa tarehe 17 mwezi huu na itakuwa pale Redeemer Center along Isinya Pipeline Road. Na elders wanaomba wapatane pale Delta Petrol Station saa 2 asubuhi. Hiyo ni tarehe 17. Kukiwa na jambo lingine nitatangaza. Asante.
Tumpigie makofi kwa sababu ya kututangazia. Ni wakati wa kuombea watoto, na kwa sababu najua watoto wetu wako kule chini wako na walimu wao, wenye wako huku ndio watarepresent wale wengine. Kwa hiyo wenye wako huku, wenye wameshikwa na mama zao, karibie ndio tuombe pamoja. Tujaribu tuweke distance, eh? Hata pengine ndio maana tuko wachache, ndio sababu wangekuwa hapa wote wengine wangesimama nje. Kwa hiyo tu atawakilishwa na wale wengine. Wazazi tusimame ndio tuombe na hao. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo twasema ni asanti asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya kutupenda, hata kutupa kibali kuwa katika nyumba yako imegharimu nguvu na mkono wako, na twasema ni asanti. Kuna mambo mengi ambayo umetubariki nayo, na moja wao ni hawa watoto ambao tuko nao mahali hapa. Wengine wako madarasani na wengine wako nyumbani. Baba Mungu, tunataka kuwakabidhi mikononi mwako, na ili Mungu wanapoendelea kukua, uwe kiongozi wao, uwe mlinzi wao, na ili Mungu wanapoendelea na maisha yao, Mungu wasiwe na matatizo yoyote. Wengine huwa wanakubwa na magonjwa, wengine wanakuwa na adui, hata wengine wamenajisiwa Mungu. Lakini tunajua uko na nguvu ya kulinda watoto wetu. Tunaitisha uwepo wa Roho Mtakatifu, na ili wakiwa wa mashuleni, Mungu watalindwa na walimu walionao, watakuwa waaminifu kwao. Hata manyumbani ambao wanabaki manyumbani, wahudumu ambao wametupa katika boma zetu, Mungu atakuwa waaminifu kwa watoto hawa. Tunataka Mungu hata kukabidhi walio wakubwa kidogo, wengine wako shule za msingi, wengine wako katika vyuo na vyuo vikuu. Baba wetu, wewe ni mwaminifu na unasema kwamba baraka zako hazifuatwi Mungu na machozi. Ni asanti, ni kwa sababu wewe ndio umeamua na ukaona ni vyema tuwe na watoto hawa katika boma zetu. Tunataka Mungu hata kukabidhi watoto wote katika nchi yetu. Kumetokea visa vingi vya wizi wa watoto na tunataka kuzikomesha katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza. Wazazi wamehangaishwa, hata wengine wako na depression kwa sababu ya kupotelewa na watoto wao.
Baba Mungu, wanaotekeleza mambo hayo tunawakanya katika jina la Yesu Kristo. Na ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Mungu, hata ambao wanaenda kureport form 1 mwezi ujao, Mungu tunaomba Baba baraka zako zikaweza kushukia wazazi na wakaweza kupata karo. Ni kwa sababu Mungu mali zote na vitu vyote vilivyoko katika dunia Mungu ni zako. Wanao Baba hitaji walio na haja hizo Baba, tuomba ukaweza kuwatimizia Mungu. Tunapofanya hivyo, hata sisi tunaomba utupe Baba hekima ambako Mungu tunapofanya kazi ile, wazazi ambao umewapa hawa watoto Mungu wae vielelezo katika Baba wayatendayo, katika Baba wayasemayo. Ni kwa sababu tumekuwa Baba tukipoteza watoto wetu, lakini kutoka waleo Mungu unakuendelea, Mungu tutakuwa waaminifu kwako. Kuna wengine hawana watoto Baba, tuomba neema yako ikawatosha. Ni kwa sababu ni uamuzi wako ambao sisi hatuwezi kuelewa, kuelewa binadamu hatuwezi tukaelewa. Tuomba neema yako ikaweza kuwatosha, na ambao umetupa tumeomba Mungu tukawa waaminifu kwako. Tuacha maneno ya vinywa vyetu ikawa vielelezo vyema kwa hawa watoto, wasifike mahali wachanganyikiwe. Tunasema tunakuja kanisani, lakini wakati mwingine Mungu wanakosa mwelekeo katika mienendo yetu. Ni asanti ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na utatutendea kulingana na haki yako, na utatutendea Baba kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Tunaendelea vizuri. Wakati huu tutatulia tusikie tukisomewa neno letu ni moja ambalo litatoka kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia 1 hadi 5. Tutasomewa na Flora Kari.
Bwana asifiwe. Kama venye mmesikia, tuendelee kusoma. Kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya uso zao. Nami nikasikia sauti toka mbinguni, na kama sauti ya maji mengi, kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi wakivipiga vinumbi vyao na kuimba wimbo mpya mbele yake katika kiti. Turudie 3. Na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, na wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule, na ila wale 144,000 walioinuliwa katika nchi. Hao ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hao ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako, nao wameinuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo, na katika vinywa vyao hawakuonekana uongo, maana hawana mawaa. Bwana alibariki neno lake.
Tuibe wimbo namba 116 ya kualika mhubiri wa siku ya leo. Kwaya.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Asifiwe. Tuketi chini. Jina langu naitwa Petronila na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huyu Yesu nasemanga yeye ni mwema kwa vile anaokoa. Anaokoa ukiwa mdogo, ukiwa mzee, hata ukiwa kijana. Nakiri kwamba yeye anaokoa kwa vile ni wengi tulizaliwa nao na hawamo tena. Ni wengi tulisoma nao na hawamo tena. Mimi si kwa nguvu zangu, ila ni kwa nguvu zake. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twasema ni asante asubuhi njema ya leo, maana wewe ni mkubwa na maana hakuna mwingine kama wewe. Naomba kutakaswa na wewe, naomba kukubalika mbele yako na hata mbele ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Tumesemewa vizuri. Tumesoma kitabu cha Ufunuo 14:1 hadi 5. Na kichwa cha somo letu ni jina. Natumaini hapa hakuna mtu hana jina. Mimi nina jina, wewe una jina. Lakini je, jina lako limekufanana? Jina langu limenifanana? Katika mstari wa kwanza tumesikia ati kulikuwa na watu 144,000 waliandikwa jina lao, jina lake, jina langu naandikwa Petronila na la baba yangu. Je, mimi na wewe ni baba mgani tutakayeandikwa katika uso wetu? Waliandikwa hapa. Na ukishaandikwa hapa, popote pale uendapo, jina lako linasomeka. Ukienda juu, ukienda chini, kila mtu akikuangalia, jina lako liko juu. Lakini jina lako ama jina langu limenifanana mimi ama halinifanani? Umeitanishwa na nani? Na baba mgani hapa duniani ama wa mbinguni? Walikuwa watu watakatifu. Tumesikia hata walikuwa bikira. Ubikira ni mara nyingi, si ubikira wa mwili. Ubikira wangu na wako uko vipi? Agano lako na Mungu limekaa aje? Walikuwa watu watakatifu, sisi tu watakatifu. Huyu Mungu tumemhukumu tena? Tumemsurubisha tena? Jukumu yangu na wewe ujiulize. Dakika nimepewa 10, nikipitisha nimepewa dakika 15. Lakini nataka tusemezane siku ya leo, tujiulize. Jina langu, jina lako liko vipi? Jina lako linalingana na jina la huko mbinguni? Jina langu linalingana na la mbinguni? Je, tutaandikwa majina yetu na jina la baba yetu? Jina lako la hapa mbinguni venye tunakujua. Mimi mnanijua Petronila. Je, mbinguni najulikana Petronila ama najulikana vingine? Matendo yetu yangu ya hapa duniani ama yetu ya hapa duniani yanalingana na matendo ya huko juu? Yanalingana na matendo? Yanalingana na jina lako la hapa na huko mbinguni limefanana? Kila mtu ajiulize. Nijiulize na wewe ujiulize. Hapa duniani mnaniita Petronila, je, mbinguni nitaitwa Petronila ama nitaitwa jina lingine? Matendo yangu yanamfurahisha nani nikiwa hapa mbinguni? Matendo yetu tafurahisha nani nikiwa hapa mbinguni? Waliimba nyimbo nyingi na mpya. Na mwenye hakuwa anamjua Mungu hakulijua hilo wimbo. Mwenye hakuwa anatambulika hakujua wimbo. Alinyamaza. Tutaimba wimbo mgani tukifika huko juu? Je, tutaujua wimbo ama hatutaujua? Tutaimba na malaika ama hatutajua wimbo? Na ni nini kitasababisha tusijue? Ni matendo yangu ama matendo yako?
Tumesafisha nguo zetu ama ziko na madoadoa? Siku ya leo ni jukumu letu tujiulize. Mimi nijiulize, wewe ujiulize. Jina lako likoje? Matendo yako yakumefanana aje? Yakoje? Utaitanishwa na nani siku ya kiyama itakapofika? Mimi Petronisha nitaitanishwa na nani? Jina langu litafanana hapa duniani na kama huko mbinguni litafanana? Venye mnanijua hapa ama venye tunakujua hapa, je, mbinguni watakujua hivyo ama watakujua vingine? Tunaweza sema hapa duniani wewe ni mtu mzuri ama mimi ni mtu mzuri. Malaika watanijua mimi ni kuwa mtu aina gani? Malaika watakujua wewe kuwa mtu aina gani? Unaweza kuwa na sifa mingi hapa, lakini jina lako halifanani. Majina yetu yatafanana? Waliandikwa majina mawili, jina langu na la baba yangu. Ninaye baba mzazi. Je, baba wa mbinguni, jina langu litachanganywa na lake? Ama jina langu tu litapatikana lakini lake likose? Tujichunguze sisi wenyewe. Wacha matendo yetu yafanana na ya huko mbinguni. Wacha mavazi yetu yafanana na ya huko mbinguni. Wacha jina letu lisikose mbinguni. Tung'arisha nguo zetu ziwache kuwa na madoadoa, ili tutakapofika huko mbinguni jina langu lipatikane. Tusiimbe tukiwa hapa duniani, lakini tukifika huko juu tukute hata wimbo hatulujui. Malaika wanaimba wimbo lakini sisi hatujui, lakini tukiwa hapa mbinguni sisi ni wokovu. Mimi nimeokoka. Mimi ni wa Women Guild, Women's Guild. Nampenda Yesu nikiwa hapa duniani, lakini jina langu halifanani na la mbinguni. Unampenda Bwana, unampenda Bwana yupi? Umeokoka, umeokoka vipi? Je, unatenda matendo mazuri? Unatenda matendo yanayomfurahisha Mungu ili ukifika huko mbinguni jina lako lisikose? Wacha majina yetu yafanane na ya huko mbinguni. Msikuwe mnanijua hapa mimi ni mtu mzuri, mimi nimeokoka, lakini nikifika huko mbinguni mnitafute mnikose. Na nikimalizia, nitamalizia na hadithi moja. Kuna mwanamke mmoja ama mama mmoja aliyekuwa katika eneo lake, eneo fulani. Huyo mama alikuwa ameokoka, alikuwa anampenda Yesu. Alikuwa wa Women's Guild, alikuwa hata chairlady wa guild. Na katika eneo lile alikuwa anakaa, alikuwa ni mtu wa kuheshimika sana. Alikuwa ni hata ni mtu mkarimu sana. Alikuwa ni mtu tajiri na kila kitu ungetaka ungepata kwake. Hata kulikuwa na msiba katika eneo, alikuwa na magari mengi sana. Alikuwa anapeana magari free of charge, anajaza mafuta, anawaambia nyinyi nendeni. Ungepata shida umpate, alikuwa anakusaidia. Na alikuwa anajulikana hata na watoto wake. Ni mama mzuri, mama mwokovu, mama anayempenda Yesu. Lakini siku moja akawa mgonjwa na kwa bahati mbaya akaaga dunia. Na alipoaga dunia, hata sisi mmoja akikufa, si tunatoanga ushuhuda tunasema, huyo mama fulani ama baba fulani, tunajua tutampata huko. Tunajua amekaa mahali pema kwa sababu tunajua matendo yake, si ndio? Si tunatoanga ushuhuda tunasema hivyo. Tunajua huyo amelazwa pahali pema, ako na Mungu, tunajua yeye hana wasiwasi. Hata huyo mama alikuwa anatoa ushuhuda hivyo. Hata watoto wake walikuwa na huo ushuhuda. Ati mama yetu tunajua yeye ako pahali pema, ako na Yesu, anaimba na malaika. Kwa sababu walikuwa wanajua matendo yake akiwa hapa duniani. Alikuwa mama mzuri, mama mwokovu. Kanisani hakuwa anakosa kwenda, kwa ushirika hakuwa anakosa kwenda. Tithe alikuwa anatoa. Kila ofa likitoka kanisani alikuwa anatoa. Usaidizi wote ukitaka yeye atakupatia. Hakuwa na wasiwasi. So familia yake haikuwa na wasiwasi, walikuwa wanajua mama yao ama ndugu ama dada yao ama rafiki, hata members wa kanisa walikuwa wanajua mama anaimba na malaika, kwa sababu mama alikuwa mzuri. Na ikafika siku ya mazishi na akazikwa, watoto wakabaki.
Mtoto wake wa kwanza naye akagua mgonjwa na akafariki. Alipofariki, mtoto yeye alikuwa amekaa tu, yeye alikuwa mwokovu, anampenda Yesu, lakini hakuwa na mambo mingi. So hata watu wa eneo hawakuwa wanamjua kama mtu mwokovu, lakini yeye alikuwa amekaa tu na wokovu wake, akuwa tu mpole. Na alipokufa, mtoto wake alienda kuimba huko na malaika. Na alipofika huko akatafuta mama yake akamkosa. Mpaka wakati watu walikuwa nao walikuwa wanawauliza, mbona alikuwa anaishi tu na wasiwasi? Juu anakaa anatafuta mama yake, hampati mama yake, lakini haulizi. Dakika ya mwisho akaamua sasa nitauliza mama yangu ako wapi, kwa sababu hakuwa ana expect mama yake anaweza kuwa ako mbali na yeye. Juu alikuwa anajiuliza, kama mimi niko hapa ninaimba na malaika, kila kitu huku ni cha dhahabu, hakuna kitu ninakosa. Huku wimbo na kusifu, mama yangu je, na alikuwa mzuri, ako wapi kama mimi niko hapa? Sasa yeye alikuwa ana expect mama yake ako pahali pazuri zaidi. Lakini dakika ya mwisho alisumbuliwa na mawazo sana mpaka akasema atauliza. Akauliza chairman wa hiyo kikao, je, mimi niko na swali? Chairman akamuuliza niulize. Akamuuliza, na mbona sioni mama yangu? Kama mimi niko hapa pahali pazuri, mama yangu je ako wapi? Akaulizwa, kwa nini unatafuta mama yako? Kijana akajibu, mimi najua mama yangu ako pahali pema pazuri na anaimba na malaika, na ningetaka kumuona kwa sababu nafikiria ama na hope mama yangu ako pahali pazuri kuniliko. Chairman akamuuliza, mbona unasema mama yako ako pahali pazuri? Naye akamjibu akamwambia, kwa maana mama yangu alikuwa mzuri, alikuwa mwokovu, alikuwa anapenda watu, alikuwa chairlady wa Women's Guild na hakuwa anakosa kutoa, alikuwa anasaidia watu kwa kijiji, na mbona simuoni? Kijana akaulizwa, ungetaka kumuona mama yako? Kijana akasema ndio, ningependa kumuona mama yangu. Akaambiwa ni sawa, njoo nikupeleke kwenye mama yako wako. Kwenda kupelekwa pahali mama yake alikuwa, mama yake alikuwa ametupwa kwa shimo kubwa sana, na ilikuwa ndefu sana, na ilikuwa na giza. Hadi akifunua funiko ya juu lazima angemulika chini ndiye aone mama yake kwenye yako. Na akaambiwa chungulia hapa ndani na utaona mama yako. Akachungulia. Kwa ile shimo kulikuwa na mama wangapi? Wawili. Akamuuliza, umeona mama yako? Kijana akasema ndio, nimeona mama. Mama yako ako hapo. Kijana akawa na wasiwasi sana na akalia sana. Na akauliza, mbona mama yangu ako hapa? Na mama yangu alikuwa mzuri. Kijana chairman akamjibu, ungetaka kujua sababu ya mama yako kuwa hapo ndani? Kijana akasema ndio. Na ndio utoke kwa ile shimo ndio upande juu, walikuwa wanarushiwa chain refu sana ifike juu, ifike chini. Na ikifika chini unashikilia ndio unapanda nayo juu, unatoka kwa ile shimo. Chain ikashushwa chini. Na mama yake instead ashike chain ile apande, alianza kugombana na mwenzake. Ona wewe unashika mbele yangu, badili mimi nishike. Lakini mwenzake hakuanza kucomplain, alishika chain na akapanda juu. Mama yake hakushika, alianza kucomplain. Wewe badili wache nishike, sishiki, ona sasa nimewachwa. Mama yake akabaki chini. Kijana akaulizwa, umeona mama yako hakupanda chini? Eh. Unaona tumerusha chini na hakupanda, ameanza kucomplain. Hiyo ndio sababu imesababisha mama yako kuwa wapi? Kuwa hapo chini, kuwa hapo kwa shimo. Yeye hayuko kwenye huko, lakini yeye ako hapo kwa sababu mama yako badili ya kupanda yeye anafanya nini? Ana complain. Na hiyo ndio sababu. Na yule mama mwenzake akatoka na mama yake akafunikwa. Kwa nini mama yake alibaki? Alianza kunugunika. Na kwa nini alianza kunugunika? Kwa sababu jina lake hapa duniani na la mbinguni halikuwa limefanana. Hapa duniani alikuwa anajulikana yeye ni mtu mzuri, ni mtu wa heshima, ni mtu mwenye alikuwa na sifa zake tu. Lakini mbinguni hawakumjua hivyo. Mbinguni walimjua kuwa tofauti na hapa. Sisi majina yetu yamefanana. Hapa duniani naitwa Petronila, je, huko juu nitaitwa Petronila ama nitaitwa jina lingine?
Hapa duniani mnanipa sifa, je, huko mbinguni nitapewa sifa ama sitapewa? Wewe utapewa ama hautapewa? Mimi nitapewa ama sitapewa? Tung'arishe nguo zetu, Wakristo wenzangu, ili tutakapofika huko majina yetu yafanane. Wacha jina tunakujua ukiwa hapa duniani, hata huko mbinguni tukujue hivyo. Kama wewe unaitwa Ann, wacha hata mbinguni malaika wakujue wewe unaitwa Ann. Kama wewe ni mtu mbaya hapa duniani, wacha hata mbinguni wakujue wewe ni mtu mbaya. Tuache kuzifanya sisi ni wasafi tukiwa hapa duniani, lakini majina yetu huko mbinguni hayafanani. Tutengeneze njia zetu ili tutakapofika huko majina yetu yafanane. Huyo mama alikuwa mama mzuri, alikuwa anajifunga kitambaa kama mimi, alikuwa anahubiri, alikuwa anasaidia wanyonge, wenye njaa, mayatima, wote alikuwa anasaidia. Lakini mbinguni hawakumjua hivyo. Mbinguni walimjua kuwa mtu tofauti. Mbinguni walimjua kuwa mtu aina nyingine. Wacha tujulikane, wacha venye watu wananijua hapa, hata huko mbinguni wanijue. Venye tunakujua hapa wewe ni mtu mzuri, wacha hata mbinguni wakujue ni mtu mzuri. Jina lako la hapa duniani, wacha hata la mbinguni lifanane. Wacha kuwa na majina mawili, tuache kuwa na majina mawili. Hapa duniani mnanijua hivi, lakini huko juu mnitafute mnikose. Natumai tukifika huko juu kila mtu ataona mwenzake mwenye amekaa naye, utamuona huko juu na utakumbuka mlikuwa mmeketi na yeye siku moja katika kanisa. Wacha majina yetu yafanane. Wacha tuache kuwa na majina mawili. Tukuwe na jina moja. Jina la hapa duniani wacha lifanane na jina la huko mbinguni. Kila mtu anajijua, mimi najijua, wewe unajijua. Mama alikosa kwenda mbinguni kuimba na malaika. Kijana wake akaenda. Kijana wake hakuwa na ushuhuda hapa duniani kuwa yeye ni mtu mzuri, lakini mama alikuwa anajulikana yeye ni mtu mzuri. Mimi nitakapofika huko nitaenda wapi? Wewe utakapofika huko utaenda wapi? Jina lako linafanana na hapa duniani, jina lako linafanana na la mbinguni. Jina langu je, linafanana na huko mbinguni? Je, malaika watafurahi nitakapofika huko? Hapo watanitupa kwa shimo? Watatutupa kwa shimo ama watatuweka pahali pema? Tutaimba na malaika ama tutaenda kuteseka katika shimo? Mtanitafuta ama tutakutafuta wewe tutakapo kukosa? Kila mtu anajijua, unajijua, mimi najijua. Matendo yenye unafanya wewe unayajua. Hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Mama alikosa kwenda mbinguni kuimba na malaika kwa sababu ya kunugunika. Kunugunika peke yake, mengine yote yalikuwa mazuri. Wewe unaishi kunugunika, mimi ninaishi tukinugunika. Je, tunaishi tukinugunika tukiwa hapa duniani? Matendo gani ninayofanya mimi nikiwa Petronila? Matendo yangu yanamfurahisha Mungu ama yamfurahishi? Matendo yetu yanamfurahisha Mungu ama hayamfurahishi? Wacha nguo zetu zikose kuwa na madoadoa. Mama alikuwa msafi sana, lakini nguo lake lilikuwa na madoadoa. Vazi lake lilikuwa na madoadoa. Wacha majina yetu yafanane hapa duniani na huko mbinguni. Wacha tukifika huko tukutane tukua hivyo hivyo tumekaa. Usikose jirani yako, usikose rafiki yako, na mkuwa mnashiriki pamoja na yeye. Kila mtu anajijua, wewe unajijua, mimi ninajijua. Wacha tujipe dakika 5 peke yake. Tujipe dakika 5 peke yake. Kila mtu aulize Mungu, ama ujiulize wewe ukuwa peke yako juu kwa sababu unajijua. Ni nini kitasababisha jina langu nisilingane na la mbinguni? Ni nini kitasababisha nikitafutwa huko na wenzangu nikose? Ni manuguniko, ni chuki, ni wivu, ama ni nini? Ni nini kitasababisha Jina langu nisifanane na la mbinguni. Kila mtu ajipe dakika 5 peke yake, kwa sababu nimemaliza. Muda wangu umeisha. Kila mtu ajipe dakika 5, ajiulize ni nini kitasababisha jina lake isifanane na la mbinguni. Atuondolee ili tutakapofika huko majina yetu yafanane. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, maya nikute mashaka, sawa sawa nawe we pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikute mashaka, sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Mungu atuongoze katika hii safari ili tuingie na yeye katika huo mlango. Kwaya wametuimbia hapa, matendo yetu na fadhili zetu zitufuate. Je, atatufuata ama tutayaacha hapa hapa duniani twende mbinguni bila? Tuongozwe katika safari, tutakapoingia tukue na yeye. Na Bwana wabariki. Nimemaliza.
Mungu akubariki our preacher. Tutasimama tuimbe wimbo wa kumalizia ibada yetu ya siku ya leo ambao utatoka kitabu cha Tenzi 15. Kwaya.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Jina wema kutosha,
Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba kabisa.
Kiswahili ni Frida Wairimu Karera, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tutashukuru kwa ajili ya kikombe ya chai. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, maana umekuwa pamoja nasi. Pokea sifa, pokea shukurani, maana umetubariki na kikombe ya chai asubuhi ya leo. Tunapoinywa, Mungu wa rehema, ikapate kubarikiwa na wewe. Wale ambao hawajakunywa chochote siku ya leo na hawana vyakula, Bwana, ukawakumbuke na jinsi ya kawaida. Na ni katika jina la Yesu aliye Baba na Mkombozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini. Tutamalizia na neema. Na Bwana Yesu Kristo. Shirika wa Roho Mtakatifu na uwe Kwaya, wimbo wa kutoka.